Kwa majina naitwa Richard Mlagwa Yatala, ni mwenyekiti wa kijiji cha Nyanhembe, kata ya Kilago. Tangu tarehe 21 humu pakaibuka na uchimbaji wa madini. Nafikiri watu wengi walivamia sehemu kama hii ya Nyanhembe kwa kuwa wanapata ambao kwa kuwa wanaziona, wakawa wengi, watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Basi mimi ilibidi waniite, nikaenda sehemu husika kwenye tukio au machimbo. Nilipofika na kweli nikakuta watu wanaendelea na uchimbaji. Sasa nikaona kwamba labda kuna mwenye leseni kama sehemu zingine ambazo zinavyokwenda, lakini sikuona hilo. Sasa ikabidi nimekaa muda wa wiki moja, namna ya ulinzi, watu kutoka sehemu mbalimbali wenye kabila mbalimbali zinakutana hapa kiutafutaji. Kijiji changu kimepata msukosuko mwingi, watu wanachimba mawe hayanunuliwi kwa sababu ya kutokuwa na mwenye leseni. Sasa hapo serikali sijui inafikiriaje. Na hapa Nyanhembe kwa kweli ulinzi haupo. Ina maana ulinzi tunatumia ulinzi kama vile wa jadi, kwa jina jingine sungusungu, na hao wanalinda tu, hawana silaha yoyote ya kuweza kuwakimu watu wao wote kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, naomba serikali hii na hata mimi nafahamu kabisa kwamba inajali watu. Kwa nini huu mgodi au huu mgodi wa Nyanhembe haushughulikiwi? Watu sasa hivi nakoswa majibu, majibu nakoswa. Naulizwa mwenyekiti, vipi, lini tutapata hela? Nakoswa majibu. Sasa hapa serikali naomba inisaidie. Mfano kama leo sikukuu, watu hawana hela ya kuweza kujikimu, wana miji, wana watoto, lakini walikuwa wanategemea kwamba watapata hela ya kujikimu, lakini mpaka sasa hakuna hela. Serikali naiomba inipatie uvumbuzi wote, ikiwezekana leo leo hii wapatikane. Ulinzi hapa nashinda na kesha naamshwa na watu.
Kwa majina naitwa Lucas Mayunga, ni mkazi wa kijiji hiki cha Nyanhembe, kata ya Kilago, wilaya ya Kahama. Ni katibu wa sungusungu wa kijiji hiki. Baada tu ya kuibuka mgodi huu, tulipata changamoto nyingi kwa sababu ya kudhibiti watu namna ya ulinzi. Changamoto inakujia sasa baada ya muda kwenda, nimekutana na kesi nyingi nyingi zikiwemo hata za mama ntilie kushtaki kwamba huyu kala chakula alafu bila kulipa. Wachimbaji nao wamechimba mawe yao hawapati pesa, mara nyingi wanatorosha mizigo kwa sababu ya kukosa mahitaji yao. Hii changamoto kwa vile waandishi wa habari mmekuja hapa na serikali ya Mama Samia ni sikivu najua. Kwa hiyo hili italishughulikia naamini. Kwa hiyo waandishi wa habari nasema changamoto zilizopo hapa, ulinzi tunaoshughulika nao, hususan kuna kikundi fulani wanajiita manyani, wanatusumbua kwa vile hata walinzi wangu wale vijana wanaolinda patrol na nini na nini kudhibiti wizi, inakuwa ni changamoto kwa sababu hawana vifaa hata vya kulindia. Kwa hiyo naiomba serikali ya Mama Samia kama naijua ilivyo sikivu, italishughulikia hili swala hili ili wananchi waliopo hapa wapate mahitaji yao hususan kipindi hichi cha sikukuu.
Nina wiki tatu nipo hapa, nimezalisha, Mawe hayo hapo, waandishi wa habari. Nashangaa mpaka sasa hivi hatuoni mgao. Najiuliza ofisi ya madini haipo, alishasafiri. Kuna nini kule? Sisi tunakula nini? Tunaishije? Tumetekeleza, yani hizi familia tumeziacha mpaka sasa hivi, lakini mgao haupo. Kila siku tunaahidiwa, hatuoni kuna nini huko kwenye pazia. Ni nini kilicho huko? Waandishi wa habari, sisi hatuwezi tukamsingizia Samia. Samia hana akili kama hizo. Ni utiritimba tu ambao unaofanyika.
Kwa jina naitwa Rahma Juma Kazungu, ni mkazi wa Nyanhembe na ni mama ntilie wa mgodi wa Nyanhembe. Changamoto ya mgodi huu ni mgao, na changamoto nyingine ya pili pia kwa wafanyabiashara sisi wana mama ntilie ni biashara inavyoenda taratibu sana kulingana na mgao kukosekana. Madam mgao ungepatikana, pesa ingepatikana. Changamoto hii inatokana kwa wafanyabiashara wote, sio mimi tu peke yangu, labda ndo chakula hakiendi au sipati pesa. Kwa mimi hapana, kwa wote, jamii nzima tuliozunguka ndani ya huu mgodi wa Nyanhembe. Pia wanaofanya kazi wachimbaji wana changamoto kubwa, kwa sababu unakuta mchimbaji anafanya kazi anakosa pesa ile ya kuja kujikimu, kushiba, ale atoe wapi pesa ya kula, anakosa, anaishia kuja tu kufanya mama ntilie, naomba unikopeshe chakula nitaleta pesa. Ukishamkopesha tu humuoni tena.
Kwa majina naitwa Milka Samuel, napatikana hapa Nyanhembe. Mimi ni mfanyabiashara Kikota na pia najihusisha katika kununua fero pamoja na mawe. Kwa kiasi kikubwa, nia yetu kubwa sisi tunaomba serikali iangalie hapa kwa jicho. Pesa zetu ziko hapa. Kwa hiyo muda mwingi tunakuja hapa kila siku. Kwanza tunachoma nauli zetu, lakini pia pesa iko hapa. Kwa hiyo tunajikuta tunakuja kila siku. Kwa hiyo zile hela mgao haufanyiki. Kwa hiyo tunajikuta tunaumia sisi kama wafanyabiashara. Unaona? Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie hili jambo.
Jina letu ni Makibacha. Mama, tunakuomba kwenye serikali yako, sisi kama wanawake wenzio tunateseka huku tulipo, watoto wanahitajika kwenda shule, lakini biashara hakuna, vyakula tunamwaga kila leo. Tulikuwa tunaomba kama mama yetu tusaidie, kwa sababu kunapokuwa na mgao huku hata sisi tutapata riziki, lakini kama hakuna mgao hatuwezi kupata riziki. Tunakuomba hata sekta za madini angalieni, sisi tuliokuwepo chini tunateseka. Leo umepika chakula kilo 5 zimebaki, kesho nyumbani wanakula nini? Kesho nyumbani watafanya nini? Watoto wanahitajika kwenda shule, tunapeleka ada na nini? Mama, tusikilize kilio chetu, tunakuomba mama yetu, wewe ni mwanamke mwenzetu, tunaomba ingilia kati hili swala ili tuweze kufanikisha na sisi malengo yetu.
Naitwa Happiness Sefu kutokea mgodi wa Nyanhembe. Kero za sisi mama ntilie kutokana na mgodi wetu wa Nyanhembe jamani zinatumiza sana. Kwa upande mwingine kwa wachimbaji, maana unakuta mchimbaji wakati wa kwanza alikuwa ni mteja wako. Umeona anapambana kutafuta pesa kukidhi mahitaji yake, lakini kwa baadaye unakuta anafeli kutokana na changamoto za huu mgodi wetu. Sawa, hali yenyewe tunaiona, wachimbaji hawajapata mgao, mtu hana hela anakuja kulalamika, dada, naomba nikopeshe chakula. Mpaka sisi mama ntilie tunafika hatua tunakosa mitaji, tunaenda kubebwa.